Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Hii ni AzamNews. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Niwahakikishie Watanzania wasiwe na hofu wala wasiwe na wasiwasi.
Watanzania watolewa hofu ya shambulio la kigaidi Dar es Salaam. Serikali yaimarisha usalama.
Ni kwamba tume inaendesha shughuli zake kwa kuzingatia vitu vikuu vinne.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yasisitiza utendaji wake unaongozwa na sheria.
Tungetamani sana wao wakajikita katika uwekezaji wa mambo ya viwanda, uwekezaji mkubwa.
Baadhi ya Wachina wageuka machinga Kariakoo. Watanzania wahoji kulikoni.
Naam, karibu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Kama huna download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Serikali imewatoa hofu wananchi kufuatia taarifa za kuwepo kwa vitisho na tishio la shambulio la kigaidi katika mahoteli na migahawa jijini Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameyasema hayo Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari waliotaka ufafanuzi juu ya taarifa ya tishio hilo la ugaidi. Upendo Michael ni miongoni mwa waandishi hao wa habari.
Kauli ya Waziri Lugola imekuja siku moja baada ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kutoa tahadhari za tetesi kutokea kwa shambulio la kigaidi katika maeneo ya Masaki na kwamba serikali haijapuuza taarifa hizo bila kujali kama zina ukweli ama la, huku ikiwataka wananchi kuepuka mikusanyiko.
Hizi ni sehemu ya taarifa za kawaida ambapo kama wenzetu wameweza kuzipata na tumeweza kuwasiliana nao kupitia jeshi la polisi. Niwahakikishie Watanzania wasiwe na hofu wala wasiwe na wasiwasi. Nchi yao iko imara, nchi yao ina usalama wa hali ya juu, vyombo vinaendelea kufanya kazi yake na tuviache viendelee kufanya kazi yake, Watanzania waendelee na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo hakuna sababu ya Watanzania kuwa na hofu. Ni tahadhari ya kiusalama ya kawaida ambayo Watanzania hawapaswi kuwa na wasiwasi. Serikali yao ya Dr. John Pombe Magufuli iko imara.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya nje Dr. Damas Ndumbaro amesema katika jicho la mahusiano ya kidiplomasia hakutegemea taarifa za aina hiyo kutolewa na ubalozi wa Marekani wakati hapa nchini kuna vyombo vya ulinzi na usalama. Hata hivyo, amesema Wizara ya Mambo ya Nje haitatoa taarifa rasmi hadi pale ambapo vyombo vya usalama vitakapokamilisha kazi yake.
Taarifa kama hizo inabidi wananchi waziangalie kwa makini sana, kwa sababu suala la usalama wa Tanzania ni la Watanzania wenyewe na vyombo vyake vya dola. Tuna vyombo vingi vizuri vya dola vinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo kupata taarifa nje ya vyombo hivi vya dola inabidi tuiangalie vizuri sana. Inaweza ikawa taarifa nzuri ni ya ukweli, lakini inaweza pia kuwa taarifa ni mbaya, ya uongo, yenye lengo ya kutuvuruga na kuvuruga shughuli nyingine. Kwa kama alivyosema, mamlaka husika imepokea taarifa hizo, inazifanyia kazi ili kuweza kuambia Watanzania kama taarifa hizi ni za kweli ama sizo za kweli.
Hili ni eneo la Masaki Mwisho jijini Dar es Salaam, ambapo ni moja kati ya maeneo ambayo yametolewa tahadhari kuwepo kwa shambulio. Na tumefika hapa kubwa ni kuzungumza na baadhi tu ya wananchi ambao wanafanya kazi katika maeneo haya na wale ambao wanaishi maeneo haya ili kujua ni kwa namna gani ambavyo wamepokea taarifa hiyo, ukizingatia kwamba vyombo vya ulinzi na usalama tayari vimetoa hakikisho ya kwamba kutaimarishwa ulinzi na usalama ili amani iweze kuendelea kama ilivyo kawaida.
Tulivyowekwa wazi na tunaona vyombo vya dola vinavyopita, tunaamini kabisa kwamba ulinzi upo.
Bado sina hofu juu ya hilo kutokana na habari ambazo tumezipata tena kwa muda fulani kuwa serikali imejipanga juu ya hili, watakabiliana na hili. Ndio maana tunaendelea na shughuli zetu, Hakuna chochote ambacho tumekiona kinaendelea toka asubuhi mpaka saa hizi.
Binadamu wote lazima ujihami kutoka mazingira kwa kazi. Ushaona eh? Sababu unaweza kama umekaa hapo ukasema sina hofu, ulinzi utakuwepo, endapo mimi sioni ulinzi wote ambao unaonekana mbele ya macho yangu.
Licha ya kuwepo kwa mchanganyiko wa hisia juu ya taarifa hii, viongozi mbalimbali wamezungumzia kuwataka wananchi kuendelea na shughuli zao za kiuchumi wakati ambapo vyombo vya usalama vikifanya kazi yake. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Tukisalia hapa hapa Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetoa nafasi kwa asasi za kiraia kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura na kusisitiza kuwa asasi hizo zinatakiwa kuzingatia mwongozo uliowekwa na tume hiyo, ikiwa ni pamoja na kutojihusisha na makundi yoyote ya kisiasa, kidini na ukabila. Makamu mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Mbaruk Salim Mbaruk, amewaambia wajumbe wa mkutano huo ulioshirikisha asasi za kiraia 24 uliofanyika hapa Dar es Salaam kuwa hawataruhusiwa kutoa elimu hiyo ya mpiga kura katika maeneo ambayo hayako katika mpango wa tume.
Asasi yoyote itakayotumia nafasi ya utoaji wa elimu ya mpiga kura na kuvunja sheria, kanuni na taratibu za nchi, hilo litapelekea viongozi wake kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria kama wahalifu wengine.
Unakuta mtu amekata rufaa kwenda tume kuhusu mgombea fulani na hoja zake ukiziangalia kweli zina nguvu, lakini ametumia utaratibu usioruhusiwa, hakujaza zile fomu zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria, yeye kaandika tu kwenye barua akilalamika, kitu ambacho sasa haina sifa saa nyingine ya kuitwa rufaa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo ninyi mnapaswa kutoa hiyo elimu, licha ya elimu ya uboreshaji, lakini hizo siku za mbele huko labda kwenye uchaguzi mna jukumu kubwa zaidi iliyoko mbele yenu kuhakikisha kwamba watu wanajua taratibu zote, ili mtu akizikiuka akiuke kwa hiari yake mwenyewe.
Ni Dr. Athumani Kihamia, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati huo huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesisitiza itaendelea kuendesha shughuli zake kwa kufuata misingi ya sheria na kanuni zinazowaongoza na kutumia sheria zilizopo kwa wakati husika, na watalazimika kufanya mabadiliko ya matumizi ya sheria iwapo itaondolewa katika matumizi. Mkurugenzi wa tume hiyo Dr. Athumani Kihamia amemwambia mwandishi wetu Sheila Mkumba wakati akifafanua iwapo wakurugenzi wa halmashauri watatumika kama wasimamizi wa uchaguzi au la.
Sisi tunachofanya kwa ujumla wake ni kwamba tume inaendesha shughuli zake kwa kuzingatia vitu vikuu vinne. Cha kwanza ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Cha pili ni sheria za uchaguzi, sheria ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge ya sura 343 na sheria ya serikali za mitaa sura 292 ambayo tunaitumia kwa upande wa udiwani. Lakini pia cha tatu tunatumia kanuni mbalimbali zilizotungwa chini ya sheria hizo, na mwisho maelekezo mbalimbali ya tume. Kwa hiyo chochote tunachokifanya, ukiondoa hilo ulilosema, yani pamoja na hilo ulilosema, chochote tunachokifanya tunazingatia kwenye hizo taratibu.
Kuhusiana na swala la vifungu vya sheria kwa maana ya kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 kwamba havitatumika. Vifungu hivi ambavyo vinawapa tume mamlaka ya kuchagua mtu yoyote kuwa msimamizi wa uchaguzi, lakini pia vinampa tume mamlaka ya kuchagua mkurugenzi au wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kutokutumika kwa vifungu hivi sasa vitaleta athari gani hasa kwa tume?
Tume sisi tunafuata sheria ambayo ipo wakati huo. Kwa mfano kama sasa hivi wakati huo sheria fulani inatumika, sisi tunaitumia. Siku sheria yoyote ile ikifutwa, sisi hatutaitumia. Sasa ni mdau mwenyewe au mwananchi mwenyewe kuona, je, hicho tunachokitumia kipo au kimeshafutwa? Kwa majibu wa Tanzania wote tunayo. Kwa maana nyingine kwamba sisi hatuangalii sijui nani kafanyaje, sijui kipi kimefanywaje. Tunatumia sheria zote zilizokuwepo za uchaguzi, tunatumia katiba na tunatumia kama nilivyosema na kanuni na miongozo. Kwa hiyo masuala haya ambayo unayaongelea kwamba ya hizo sheria ya vifungu na nini, nadhani pia huu mchakato wa kimahakama ukishafikia mwisho, taarifa itatolewa tu kwa umma. Kwa hiyo tutajua kwamba nini kinaendelea.
Kwa kipindi hiki sasa ina maana hamtakuwa na wasimamizi?
Kwa kipindi hiki hatuna uchaguzi.
Dr. Athumani Kihamia, mkurugenzi wa uchaguzi NEC, alipokuwa akizungumza na mwenzetu Sheila Mkumba. Biashara ndogo ndogo hapa nchini zimezoeleka kufanywa na wafanyabiashara wazawa maarufu kama machinga. Katika siku za hivi karibuni, biashara za aina hiyo hasa katika eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, zinafanywa pia na Wachina, suala ambalo limezua minong'ono miongoni mwa machinga wazawa. Jamal Hashim amefika Kariakoo, Dar es Salaam.
Eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam maarufu sana kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, na hapa ni wafanyabiashara waliokuwa rasmi na wasiokuwa rasmi. Ukifika katika eneo hili, miongoni mwao wakiwa wameweka bidhaa zao chini wakiwa wanauza, wengine wakiwa wameweka bidhaa zao kwenye maduka. Lengo ni kuhakikisha basi wanauza bidhaa zao ili kuweza kujipatia riziki yao ya siku. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2015 zinaweza kwamba takribani wafanyabiashara 18,000 walihakikiwa na kujulikana kwa idadi hiyo, lakini takwimu za mwaka 2019 hazijapatikana, ila tunaelezwa kwamba hivi sasa wafanyabiashara wenye asili ya Kichina wameongezeka katika eneo hili. Kulikoni?
Inaendelea tu, inaendelea vizuri tu. Sio mbaya.
Eneo hili ambalo wakati wowote lipo katika pilikapilika za kibiashara, Kariakoo, imenilazimu kufika hapa kutokana na tetesi za kudaiwa kuwepo kwa wafanyabiashara wenye asili ya Kichina wakijihusisha na uuzaji wa bidhaa ndogo ndogo. Lengo ni kutaka kufahamu tu taarifa hizo zina ukweli kiasi gani na kwa namna gani huendesha shughuli zao. Nimekutana nao, wengi wao wakizungumza lugha ya Kiswahili ingawa ni kwa kiasi fulani, ili mradi tunaelewana.
Biashara hamna, ni kuangalia ni ai mimi basi mimi wala wala hamna. Eh.
Hapa funga biashara, biashara si sawa, faida yote hamna, faida yote hamna, this funga.
Wafanyabiashara wazawa ambao nao wanafanya shughuli hiyo hiyo wamezungumzia hali hiyo.
Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza juu ya utaratibu wa ruksa inayotolewa kwa wageni kufanya biashara hapa nchini. Ruksa ambayo imekuwa ikitolewa kwa wageni kufanya biashara hapa nchini ilikuwa ikitolewa holela. Wageni walikuja Tanzania wakawa na nguvu kuliko Watanzania. Walikuja na mabriefcase lakini wakarudi wana fedha mifukoni. Lakini hilo lilisababishwa na nini? Ni kwamba kwa muda mrefu serikali haikuweka mifumo mizuri ya kuwawezesha Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine kwanza wana changamoto ya kimitaji. Wenzetu hawa kwenye nchi zao wanakotoka mitaji wanapewa kwa interest ndogo sana na serikali zao.
Sijajua utaratibu wanaotumia. Sisi tunaona tu wanakuja, anatafuta fremu, anafungua biashara, kwa sababu sisi hatuna mamlaka kuweza kwenda kuwahoji kwamba amekuja kama nani, anafanya biashara kama nani.
Swali ni je, wana vibali vya kufanya shughuli hizo au la? Na kama wana vibali, ni nani ameidhinisha vibali hivyo?
Wachina kama rafiki zetu wa siku nyingi, lakini Wachina kama wafanyabiashara sawa na wa nchi nyingine kutoka sehemu nyingine nyingine, tunasema kwamba kinachotakiwa ni kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tunaamini kwamba kwanza mpaka Mchina anaingia nchini kwa namna moja au nyingine anakuwa amepata vile vibali vya msingi vya kuingia nchini. Lakini sasa anakuja kwa madhumuni gani? Tungetamani sana wao wakajikita katika uwekezaji wa mambo ya viwanda, uwekezaji mkubwa katika mambo yale ambayo sisi kama nchi hatujaweza kuyafikia kuyafanya, au tunaona kuna pengo la kuweza kujazilizia uhitaji uliopo. Lakini masuala ya kufanya biashara ndogo ndogo maeneo kama Kariakoo mle na nini ni sawa, lakini isiwe kwamba sasa ndio ikawa wao ndio wafanya biashara hizo.
Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Naendelea kuangalia AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles hapo baadaye. Bajeti kuu ya Zanzibar yafuata nyayo za bajeti kuu ya Tanzania kwa kuvutia zaidi wawekezaji. Na sherehe na dua yafanywa baada ya mtoto aliyepotea kupatikana huko Madaba, Ruvuma.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari AzamNews. Mimi ni Charles, nipo na Ivona. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar leo imesoma bajeti yake kuu ya jumla ya shilingi trilioni 1.41 ikisema haina mpango wa kuongeza kiwango cha ulipaji kodi kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ili kuendelea kuwavutia wawekezaji kuwekeza nchini. Hii hapa ni taarifa ya Ali Isa.
Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2019 deni la taifa limeongezeka kwa asilimia 57 na kufikia shilingi 815.9 bilioni kutoka shilingi 519.8 bilioni za Machi 2018. Mchanganuo wa deni hilo ni kama inavyoelezwa katika paragrafu ya 58 kwenye kitabu yenu.
Naam, nazungumza hivi sasa moja kwa moja na mwandishi wetu Ali Isa kutoka pale Zanzibar. Ali, tumeisikia bajeti hiyo ya serikali ya Zanzibar. Unaweza kutueleza tofauti ya bajeti ya mwaka huu na bajeti ya mwaka uliopita?
Asante sana Charles Hilary kutoka jijini Dar es Salaam. Ni kama ulivyoeleza leo, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Balozi Mohamed Ramia amewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Tofauti sio kubwa sana, ni kama tofauti ya trilioni, yani ya nukta tu, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni trilioni 1.3, lakini kwa mwaka huu ni trilioni 1.4. Kwa hiyo ni nukta tu zimeongezeka, lakini bajeti hii imezungumzia na kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanamgusa mwananchi moja kwa moja, ikiwemo sekta ya huduma, huduma za kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na afya na maji pamoja na mazingira kwa ujumla wake. Lakini bajeti hii pia imeweka msisitizo katika ukusanyaji wa kodi na tozo mbalimbali katika maeneo yote, kuweka mpango sasa wa kuhakikisha inaimarisha upataji na uelewa mzuri wa watu wa forodha ili maeneo hayo yaweze kukusanya kodi kikamilifu. Lakini katika bajeti hii kubwa na zuri ambalo wengi watalipokea kwa furaha ni kwamba serikali imesema sasa iko katika maboresho ya kuhakikisha inaboresha mishahara kwa baadhi ya watu.
Ali, swala ambalo kubwa Zanzibar hivi sasa naweza kusema inalitegemea ni swala la utalii. Vipi bajeti hii imeangaza katika masuala ya kukuza utalii zaidi?
Bajeti hii pia imeangaza katika eneo sababu kama tunavyojua mpango wa serikali ya Zanzibar inafikia kuwa na idadi ya watalii zaidi ya 500,000 kabla ya 2020, na tayari idadi hiyo imeshavuka kwa sasa. Hivyo ipo katika mpango wa kuhakikisha inaendelea kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo Unguja, vilivyopo Pemba na maeneo yote ambayo ni ya vivutio, maeneo ya Mji Mkongwe, Magofu na maeneo mengine ambayo pamoja yanategemewa na sekta ya utalii. Kwa hakika kila penye eneo serikali sasa inahakikisha inaweka nguvu, kwa sababu utalii ndio ambao unachangia asilimia kubwa ya pato la taifa kwa Zanzibar.
Asante sana Ali Isa, mwandishi wetu kutoka Zanzibar. Tunaomba radhi kidogo kukatika katika kwa mbali kwa matangazo hayo, lakini bila shaka tumeweza kuelewa hayo kutoka Zanzibar. Asante Ali.
Tukisalia kwenye masuala ya bajeti, wabunge mjini Dodoma wameendelea kuonyesha maeneo ambayo serikali ya Tanzania inaweza kuangalia kwa jicho la tofauti, hasa katika sekta ya kilimo, lengo likiwa ni kukomboa sekta hiyo ambayo inaajiri Watanzania walio wengi. Ni katika mjadala wa siku ya 4 leo katika bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Raymond Nyamwihula amefuatilia mjadala huo ulioingia siku ya 4 leo.
Bajeti ya kilimo kwa mwaka wa fedha 2019-2020 imetengewa jumla ya shilingi bilioni 253.8, jambo ambalo wabunge wanasema haitoshi, huku pia wakishauri baadhi ya maeneo ya kufanyiwa kazi. Wakati huu serikali inavutia uwekezaji kwenye viwanda vinavyotumia malighafi za ndani zikiwamo za kilimo.
Liko tatizo la kuwa na pembejeo feki.
Liko tatizo kuwa na fumigation feki. Kama pembejeo za kilimo zitakuwa ni feki, na nashangaa zinaingia vipi nchini wakati kuna mamlaka ya TFDA, tuna mamlaka ya TBS. Leo ukipiga dawa za mbu, leo ukipiga magodown dawa za kuzuia wadudu, dawa zile haziko effective. Kwa hiyo mazao yetu yana hatari ya kutokuwa na ubora kutokana na pembejeo ambazo ni feki ambazo zinaingizwa nchini.
Maafisa ugani hawapo wa kutosha. Ndio maana sisi tunanunua mbegu sokoni, tunakwenda kupanda mashambani. Tunanunua mbegu sio bora, hasa ambayo ni watengenezaji wa mbegu za kilimo hawana huo uwezo kutokana na fedha kidogo zinazopelekwa kule. Nikuombe na niombe serikali yangu sikivu kwamba sasa hasa wawezeshwe, hata kama fedha zilizotengwa ni kidogo, basi ziende ili waweze kutengeneza mbegu za kutosha na wananchi wapate mbegu kwa ajili ya kilimo.
Kwenye kilimo tuanze kutoa mikopo nafuu na isiyo na urasimu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wanahangaika sana kwenye kupata mikopo. Kwa hiyo tuanze mpango maalum wa kuwawezesha wakulima kupata mikopo maalum ya riba nafuu na kwa wakati.
Katikati ya mjadala huu wa bajeti kuu ya serikali yakaibuka malalamiko juu ya sheria ya misaada, mikopo na dhamana ya mwaka 1974 kama ilivyorekebishwa mwaka 2003, na hii ni kuhusiana na utaratibu wa Zanzibar kukopa.
Zanzibar haikopi yenyewe. Kwa mujibu wa katiba ni lazima awe waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Zanzibar. Lakini vifungu hivi ambavyo vimepitishwa ni vifungu ambavyo level ya Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ama Zanzibar yenyewe imewekwa sawasawa na halmashauri ama mashirika, kwamba wao ndio sasa wanapewa utaratibu mpya wakitaka kukopa mikopo kwa ajili ya maendeleo. Bahati mbaya sana, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapotaka kukopa kwa ajili ya Zanzibar, sharti la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ioneshe cash flow kwa ajili ya kuweza kuservice primary loans. Hili ni jambo jipya na ni jambo ambalo tunasikitika sana.
Moja ya maeneo yanayosisimua mjadala huu wa bajeti ni hoja ya ushuru kwenye nywele bandia.
Mnakuja mnafikiria kuitoza kodi wigi. Wigi eti ndio mnaona ni njia kubwa, pride ya mwanamke. Leo mwanamke huyu ambaye Mungu alimuumba Adam, lakini akaiona dunia haikuwa nzuri mpaka alipomtoa mama Hawa ubavuni kwake. Leo mwanamke huyu akutukuzwa, ndio mnamkamua nyinyi. Mwanamke huyu ambaye sisi raha yetu humu, mimi ingekuwa si mwanamke niwaambie nisingefanya kazi, lakini nafanya kazi kumridhisha mwanamke. Mwanamke ni tunda uhai.
Mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020 unatarajiwa kuhitimishwa wiki hii. Raymond Nyamwihula, AzamNews.
Wakati michango ikiendelea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Dodoma na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, bajeti ikisomwa leo, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limeendelea na vikao vyake katika makao makuu ya jumuiya hiyo Arusha, ambapo wamepokea ripoti ya kamati ya bajeti ya bunge hilo iliyosomwa na mwenyekiti wake Abdul Kadir Aden, ikiwa ni siku moja baada ya kusomwa kwa bajeti ya makadirio ya jumuiya kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020. Wakati wa bunge wakisubiriwa kuchangia ripoti hiyo nje ya bunge, mbunge wa Tanzania ameonyesha matumaini ya utekelezwaji wa vipaumbele vilivyoainishwa, hasa vile vinavyolenga miradi ya kuimarisha ustawi wa wana Afrika Mashariki.
Mwaka jana utakumbuka kulikuwa kuna vipengele ambavyo mimi kama mbunge kijana, mbunge ambaye ninatokea kwenye ndo nasema kwenye kundi la watu wengi ambayo ni vijana, niliweza kupigania fursa kwa vijana kwenye kushiriki masuala ya kilimo. Na tumeona bajeti yetu ya mwaka huu imeelekeza pia kiwango kikubwa cha fedha kwenye utekelezaji wa sera mbalimbali zinazohusiana na ushirikishwaji wa vijana katika sekta mbalimbali ambazo mojawapo ni kilimo. Lakini vile vile wakina mama hawajasahaulika.
Pamela Maasai, mbunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwakilisha Tanzania. Kuanza kwa uwasilishwaji wa bajeti hiyo, tumezungumza Na spika wa bunge hilo Martin Kalori Ngoga, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia pia migogoro inayoendelea baina ya nchi wanachama wa jumuiya hiyo na mwenzetu Ramadhani Mvungi.
Well, ajenda kubwa ni hii ambayo tumeishughulikia sasa hivi. Mojawapo ni kwamba tumejadili ripoti ya komiti ya mahesabu ambayo ilifanyia kazi ripoti ya ukaguzi wa hesabu za jumuiya na tumepokea mapendekezo ya kamati, tumeyajadili na tumechukua maamuzi ambayo tutawafikishia mawaziri ili wayafanyie kazi.
Bajeti inakuja katika kipindi ambacho bado kuna kusuasua kwa michango ya nchi wanachama. Tunataarifiwa katika wakati huu ambapo mwishoni mwa mwaka ni takriban asilimia 65 ya fedha zilizotolewa, na kuna wakati kulikuwa na changamoto hata ya kukwama kufanyika kwa vikao kutokana na changamoto ya bajeti.
Ni kweli hilo tatizo la michango kutoka kwa nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lipo, lakini si kwa mwaka huu tu, limekuwepo kwa muda mrefu sana. Uzoefu umeonyesha kwamba bajeti ya jumuiya inachangiwa kwa mpaka kufikia mwisho wa mwaka wa fedha, mara nyingi inachangiwa kwa asilimia kati ya 60 na 70. Kwa hiyo ni kweli kwamba inakwamisha mipango yetu. Kuna baadhi ya vikao vyetu ama vinachelewa kufanyika ama havifanyiki kabisa kutokana na kuchelewa kutolewa kwa michango ya nchi wa shirika. Kwa hiyo lakini ni tatizo ambalo linafanyiwa kazi pia. Na tutapenda kujua kama wabunge ni wapi mawaziri wamefikia katika mpango endelevu wa kubadili mfumo wa kupata fedha za kuendesha jumuiya, sustainable financing mechanism, kwa sababu inaonyesha kwamba utaratibu tulionao sasa hautusaidii sana. Lazima tuwe na ubunifu mpya.
Na tumeshuhudia rais wa sasa wa Kongo DRC Felix Tshisekedi ametoa kauli mara kadhaa hata akiwa hapa nchini Tanzania juma lililopita kwamba anawiwa au anapendelea kuona nchi yake inajiunga ndani ya jumuiya. Unasemaje?
Pamoja na kwamba kuna utaratibu uliopo ambao secretariat itauendesha mchakato wa kuangalia kama nchi inayoomba kujiunga na jumuiya inakidhi vigezo, huo mchakato utafanyika, upo kisheria. Lakini tunaijua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa. Jumuiya ya Afrika Mashariki lengo lake mojawapo kubwa ni kuwa na soko kubwa. Sasa unapoongeza milioni 80 katika soko la milioni 160 tulionalo sasa hivi, nafikiri ni habari nzuri sana. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri mimi na wenzangu tutaunga mkono ujio wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunafahamu itifaki mbalimbali za jumuiya zimesainiwa, lakini hivi sasa tunashuhudia baadhi ya migogoro baina ya nchi na nchi ambayo ndani ya jumuiya.
Ndio hizo changamoto zipo, lakini zinafanyiwa kazi. Swala la msingi ni kwamba bado tupo ndani ya jumuiya. Kwa hiyo labda kwa muda huu mimi binafsi au kwa niaba ya bunge siwezi nikaongea zaidi nini kifanyike au nini kinafanyika kwa migogoro ambayo tunajua ipo au ambayo imewahi kuwepo au huko nyuma. Lakini bado sisi ni familia moja. Hakuna hata mmoja kati ya hao ambao wana mgogoro amewahi kusema kwamba hataki kuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ni spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Martin Kalori Ngoga alipokuwa akizungumza na mwenzetu Ramadhani Mvungi, ambaye hivi sasa ninaungana naye moja kwa moja akiwa Arusha baada ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Utamwona hivi punde hapo baada ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kupokea ripoti ya kamati ya fedha. Asante sana Ramadhan kujiunga pamoja nasi, lakini hebu tupe mtiririko wa bunge la bajeti la Jumuiya ya Afrika Mashariki unavyokuwa.
Asante sana Ivona kwa muda huu. Niko hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, na nyuma yangu tu hapo ndipo ambapo ukumbi wa bunge ulipo, na ni kwamba bajeti imewasilishwa hapo jana Juni 19 mwaka 2019 na mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na huyu ni Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania. Na ni bajeti ambayo imegusa maeneo mbalimbali, organ zote tatu za jumuiya. Kama tunavyoweza kujua, mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki unaunda organ au maeneo makubwa matatu: bunge lenyewe, secretariat ya jumuiya, lakini Ivona.
Nini ambacho umedadisi kwa baadhi ya wabunge ambao umekutana nao hata kwenye korido tu kuhusiana na bajeti ya mwaka huu wa fedha?
Na kama tunavyoweza kufahamu, ndio wabunge wanazungumza na mitazamo yao, maoni mbalimbali kuhusiana na bajeti. Lakini bajeti yenyewe inagusa nini hasa? Bajeti inagusa maeneo mbalimbali pamoja na hizi organs nilizoeleza, lakini zipo taasisi mbalimbali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Masuala mbalimbali yanaguswa na bajeti hii ikiwemo masuala ya miundombinu, kwa mfano ya barabara. Ivona, tutashuhudia kwamba kuna barabara mbalimbali ambazo zinaunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo hata kwa hapa upande wa Tanzania tutaona kuna barabara hii ya Bagamoyo kwenda Mombasa kupitia bahari ya Hindi, lakini vile vile kuna masuala mbalimbali ya miundombinu ambayo nimeainisha, usafiri wa ndege. Bajeti inaona kwamba ni vyema tiketi za safari za ndege zikapunguzwa bei, miundombinu katika eneo la miundombinu, reli ya SGR, lakini vile vile wabunge wanazungumza vile vile maeneo ambayo bajeti imegusa ikiwemo eneo la soko la pamoja, common market la Jumuiya ya Afrika Mashariki, moja ya pillars ama nguzo zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wabunge wanasema tofauti na bajeti iliyopita, bajeti ya mwaka huu makadirio ya bajeti ya mwaka 2019 2020 inaonekana kugusa kabisa maisha ya watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ustawi wao. Haya ndio mambo ambayo wabunge wanaeleza.
Sasa Mvungi, nisikuache hivi hivi, umepata nafasi ya kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa na spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Ngoga, ambaye kidogo amekuwa si mtu wa vyombo vya habari. Kwa namna ambavyo umezungumza naye, unamwona ni mtu wa namna gani?
Ya, ni kweli Ivona, kwa kweli tumepata fursa ya kipekee kituo cha Azam kuzungumza kwa mara ya kwanza na spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ndugu Martin Ngoga, na kwa kweli hata mimi ilikuwa ni jambo ambalo nimeona la kipekee kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, sikuwahi kushuhudia hapo awali spika kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa kweli ni mtu mpole, mtu ambaye anaonekana kuzungumza na baadhi ya watu hapa na pale, lakini si mtu sana wa kuzungumza na vyombo vya habari Ivona. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hii inaweza ikawa ni fursa ya kipekee kabisa Azam kupata kuzungumza na spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Martin Ngoga.
Asante sana Ramadhani Mvungi. Ni Ramadhani Mvungi, mwandishi wetu akiwa bungeni Arusha kwenye Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Charles.
Naam, wazazi wa mtoto aliyepotea akiwa na wiki moja baada ya kuzaliwa na kupatikana akiwa na miezi 9 mkoani Ruvuma katika halmashauri ya Madaba wamefanya sherehe na dua za kumwombea mtoto huyo. Zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Hapa ni katika kijiji cha Likalangilo, kata ya Mtyangimbole, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma. Na hapa ni nyumbani kwa mtoto aliibiwa na kupatikana akiwa mkoa wa Arusha na baadaye kurejeshwa tena katika mkoa wa Ruvuma. Na leo kinachoendelea hapa ni kwamba wazazi na ndugu na majirani wote wameitana hapa, ikiwemo serikali ya kijiji, kwa ajili ya kufanya sherehe juu ya upatikanaji wa mtoto huyu.
Na tumefanya hivi kuonyesha furaha ya jambo lenye kwamba mtoto alipotea na ameonekana, kwa sababu matukio mengi huwa yanaonekana, watoto wanapotea pengine huwa hawaonekani. Kwa hiyo alivyoonekana, kwa kweli ni furaha yetu kuonekana huyu mtoto.
Upande wa kiume kule na upande huu wa kwetu ulikuwa hamna amani, kwa sababu wale walikuwa wanasema labda tutakuwa tumefanya hiko kitendo sisi, na huko wanasema labda kitendo hicho wamfanya wale upande wa kiume.
Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019, jeshi la polisi mkoani Ruvuma mbele ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme liliweza kumkabidhi mtoto huyo kwa wazazi wake.
Sasa niko tayari kumkabidhi Mama Faith mtoto wako akiwa mzima na mwenye afya ili uweze kuendelea kumlea nyumbani.
Lakini wanakijiji wa hapa walimshukia mjukuu wa mtoto huyo kuwa huenda amehusika kupotea kwa mtoto huyo.
Nilikaa ndani siku 14. Alikuwa ananiambia mchawi. Nimeiba mtoto huyu, nimemuuzia kakaangu kwenda kuchimbia machimbo Msumbiji. Mimi ndo niliuza, nimepokea hela.
Nimenunua magodoro matatu. Sasa yale alikuwa ananiuma, nilikuwa natamani ninywe sumu ama ningekuwa inawezekana ningejichinja nife.
Tulijua kwamba wengi wana kijiji, hisia zilikuwa za watu mbalimbali kwamba inawezekana mama mzazi wa mtoto huyu ampata mchoro au mchongo wa namna yote kuweza kumuuza mtoto huyu.
Dua zinafanyika hapa kukiombea kijiji ambacho kwa sasa hivi watu wanadaiwa kupotea, akiwemo mama mtu mzima ambaye siku za hivi karibuni amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Bado nina imani kwamba mama atapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Rais kwamba tumuombee na sisi tujiombee, lakini kila jambo tumtangulize Mungu.
Lakini mpaka sasa hivi baba wa mtoto bado yuko hospitalini kutokana na mshtuko baada ya mtoto wake kupotea. Halmashauri ya Madaba, mimi ni Mawazo Mwejengo, AzamNews, Songea.
Hivi sasa tunakupeleka kwake Mohamed Salim katika utabiri wa hali ya hewa.
Barabara kabisa. Karibu. Hivi sasa tunaona kwamba tukiwa katika msimu huu wa kipupwe, hatutarajii maeneo mengi ya nchi kuwa na hali ya mvua kama ramani yetu inavyotuonyesha, na tuonyesha kwamba hali inayotarajiwa ni hali ya ukavu, huku tukitarajia hali ya ubaridi katika maeneo ya pwani ya kaskazini, lakini hata maeneo ya nyanda za juu kusini. Wakati huu maeneo yote yenye miinuko yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi. Tuzingatie angalizo ambalo linatolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya vipindi vifupi vya upepo mkali katika pwani ya kaskazini na pwani ya kusini. Upepo huu utavuma kutokea kusini kwa pwani zote na hivyo kusababisha hali ya bahari kutokuwa shwari, kuwa na mawimbi makubwa. Tukumbuke kwamba msimu huu wa kipupwe tunatarajia kwamba kutakuwa kuna vipindi vifupi vya upepo mkali ambao unaweza kusababisha athari mbalimbali. Miongoni mwa athari zinazoweza kusababishwa na vipindi vifupi vya upepo mkali ni kupeperuka kwa takataka katika maeneo yetu, lakini hata kupeperuka na kupuputika kwa majani na hata matawi madogo madogo ya miti kukatika. Lakini kubwa zaidi ni kwa wapenzi wa kitoweo cha samaki, watu wa pwani hawa, tunatarajia kwamba kitoweo cha samaki kinapungua, hali ya bahari isipokuwa shwari ikiwa na mawimbi makubwa. Kwa hiyo tuzingatie maangalizo na tahadhari ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Kesho tunatarajia hali ya mawingu kiasi katika maeneo ya pwani ya kaskazini na hali ya ukavu kwa ujumla. Ilhali katika maeneo haya kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika mji wa Unguja. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ni maeneo yenye miinuko hapa nchini, na maeneo haya wakati huu wa msimu wa kipupwe tunatarajia na kuwa na hali ya baridi kali, na baridi hiyo itaambatana na mvua nyepesi. Kiwango cha juu cha joto Arusha ni nyuzi joto 22 na kinaweza kuporomoka mpaka kufikia nyuzi joto 13. Ni hali ya baridi. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua katika maeneo yote ya ukanda huu, huku tukitarajia katika mji wa Musoma ngurumo za radi kusikika. Magharibi mwa nchi yetu hii ya Tanzania tunatarajia pia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, tukitarajia hali ya joto katika mkoa wa Kigoma ambapo kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Katikati mwa nchi Singida, Dodoma, lakini hata kwa majirani wa Dar es Salaam, Morogoro, pia maeneo haya yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini, haya ni maeneo pia yenye miinuko, tunatarajia kwamba maeneo haya yatakuwa na hali ya baridi kali. Ukiangalia hapa Mbeya, kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 21 na kinaweza kuporomoka mpaka kufikia nyuzi joto 12. Hali katika mkoa wa Iringa ni nyuzi joto 26 na kinaweza kuporomoka mpaka 11. Sijakuwekea hapa eneo la Njombe. Eneo la Njombe katika maeneo haya ya nyanda za juu kusini ndio litakuwa na baridi kali zaidi, kwani kiwango cha juu cha joto kinachotarajiwa katika eneo hilo ni nyuzi joto 17 na kuifanya kwamba eneo hilo kuwa na hali ya baridi kali kwelikweli. Tumalizie utabiri huu kwa kuangalia katika pwani ya kusini ambapo mikoa ya Lindi na Mtwara inapatikana. Maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kitarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Tuzingatie angalizo ambalo limetolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya vipindi vifupi vya upepo mkali ambao utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini na kaskazini ukitokea kusini, na hivyo kusababisha hali ya bahari kutokuwa shwari na kuwa ni yenye mawimbi makubwa.
Basi mimi ndio hivyo nahitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu.
Makala ya Furusi yaangazia uwiano wa fursa zilizopo na ukuaji wa soko la hisa Dar es Salaam. Na hospitali ya taifa ya Muhimbili kuanza upandikizaji wa uloto.
Tumerejea tena, hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Chazi. Wakati huu ni wakati wa makala ya Furusi na Fatma Almasi Nyangasa.
Mwezi uliopita mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yaliripotiwa kuporomoka, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni wawekezaji wa nje kupunguza uwekezaji wao. Karibu 90% ya ukuaji katika soko la hisa la Dar es Salaam unatokana na uwekezaji wa nje, hali inayosababisha kuongezeka kwa umiliki wa wawekezaji wa nje ambao sasa umetajwa kufikia 70% ya ukubwa wa soko hilo, hasa kwa makampuni ya ndani.
Ili kuweza kumitigate hali ya namna hiyo ni kwamba sisi kama soko pamoja na wadau wengine katika maeneo ya sekta hii ya mitaji tuna haja hasa ya kutoa elimu zaidi, lakini vile vile kuwa engage wale ambao ni kwa kawaida ni wawekezaji katika masoko haya ya mitaji hawa wa ndani, ili kusudi kuwe na balance pale ambapo wawekezaji wa nje wanapokuwa wanauza kwa sababu mbalimbali, kuwe na base nzuri ya wawekezaji wa ndani ambao wanaweza kununua hizo hisa au hati fungani, na baadaye kuna kusiwe na mtetereko.
Lakini mwenendo wa soko hilo ambalo ni la pili kwa ukubwa Afrika Mashariki unaelezwa kuwa ni mchanganyiko, ambapo hati fungani zinaelezwa kufanya vizuri zaidi sokoni kuliko hisa.
Kwa upande wa hati fungani hizi ambazo ni za makampuni binafsi, hizi haya makampuni matano ukubwa wake ni kama shilingi bilioni 120. Lakini vile vile kuna hati fungani za serikali kama nilivyosema ambazo idadi yake ni zaidi ya 140 zikiwa na uivaji wa miaka kwa miaka, kwa maana zile maturities, lakini combined ndio hivyo zina ukubwa wa kama shilingi trilioni 9.3 ambazo zimeorodheshwa hapa katika soko la hisa.
Kwa sasa makampuni 28 yamejisajili katika soko hili ambalo hisa zake zina thamani ya jumla ya shilingi trilioni 19, ambapo kati yake makampuni 22 ni ya ndani, huku idadi ya wawekezaji ikiongezeka kutoka 200,000 miaka mitatu iliyopita hadi kufikia wawekezaji zaidi ya 500,000 hivi sasa. Hata hivyo, makampuni madogo na ya kati bado hajajitokeza kwa wingi kutumia soko hilo kuongeza mtaji, ambapo mpaka sasa ni makampuni matano tu yamejisajili kupitia dirisha la kukuza ujasiriamali.
Kujenga uwezo wao katika maeneo mbalimbali ya jinsi ya kuendesha biashara katika njia ambayo ni endelevu na ambayo itasababisha wawekezaji pamoja na wakopeshaji kuweza kuzitazama katika mtazamo ambao ni tofauti, kwa sababu zitakuwa na uwezo ambao ni tofauti, na kwa hivyo zinaaminika kupewa mitaji ambayo inapatikana kutoka kwenye haya masoko ya mitaji. Kwa hiyo hizo kampuni katika kipindi hicho cha miezi 18 ambayo tutakuwa tunazijengea uwezo, baada ya hapo tunategemea labda miaka miwili au mitatu ijayo wanaweza sasa wakafikia katika kiwango ambacho wanaweza kuja katika masoko haya ya hisa na mitaji.
Lakini bado soko halijakuwa kulingana na fursa zilizopo nchini, licha ya kuonyesha kukua kulingana na vigezo vya kitaalamu ambavyo ni ukuaji wa thamani ya soko na ongezeko la wawekezaji na kuwa miongoni mwa masoko matatu yanayojiweza likiwemo lile la Nairobi na soko la hisa la Johannesburg kati ya masoko 29 barani Afrika. Kufikia hapo tunakamilisha makala ya Furusi kwa wiki hii.
Na pamoja na kuwepo kwa watu wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu na watu wenye ualbino, suala la elimu kwa kundi hili limeendelea kuwa changamoto inayosababisha wengi wao kukosa haki hiyo ya msingi. Alisa amemtembelea msichana Yumna Mmanga Dadi.
Tupo na Yumna, msichana ambaye ana ualbino, moja ya wasichana pekee kwa Zanzibar katika kundi hili ambaye kielimu amepiga hatua ya kupigiwa mfano. Tumefika hapa kuzungumza naye atueleze changamoto na hatua ambazo amezipitia hadi kufika alipo sasa.
Huu uoni hafifu ndo unasababisha kuwa na changamoto nyingi sana kwenye kusaka elimu au kusoma. Mi nakumbuka soma yangu tangu darasa la kwanza mpaka darasa la sita, nakaa mbele ya darasa katikati, yani mstari wa katikati chini ya ubao, na bado inanibidi ninyanyuke niende ubaoni nikasome kilichoandikwa, nirudi kwenye deksi niandike, na nifanye hayo nihakikishe namaliza kwa wakati na kusanya buku kama wanavyokusanya wenzangu.
Pamoja na hayo, zipo baadhi ya changamoto ambazo wazazi wake wamekumbana nazo wakati walipofunga mkanda kuhakikisha wanampatia binti yao haki yake ya elimu.
Form 5 kuna mwalimu wake mmoja simjui mpaka leo, lazima alitaka amuoe. Mimi nilivyomwambia msubirie mpaka malize first degree, yule bwana akatafuta dress yangu ya posta akaniandikia zaidi ya peji 10 za matusi.
Kiukweli nilikuwa niko tafrani kwa sababu mimi sikuwa nikijua kitu, alafu baba alikuwa anahisi kama mimi ndo nimemleta yule mtu, ushafahamu. Kwa hiyo kidogo ilileta sintofahamu ndani. Mi nilikuwa mwenyewe I have my goals, I have my dreams, sikuwa niko huko.
Nikalazimika kufika chuo kikuu cha Abdurrahman Sumait, chuo ambacho Yumna alipata shahada yake ya kwanza, ambapo mhadhiri wa jiografia Dr. Mohamed Khalfani ametueleza Yumna alivyokuwa wakati yupo chuoni hapo.
Performance yake haikuwa mbaya, alikuwa anajitahidi sana, japokuwa hakuwa katika labda top 10, lakini hakuwa mtu wa chini pia, alikuwa ni mtu wa wastani, alikuwa ni mtu wa wastani. Na kwa ufupi, initial Hassan nilivyomuona alikuwa ni mtu mwenye nidhamu sana pia.
Hebu tueleze Yumna, ni jambo gani ambalo hutokuja kulisahau katika maisha yako yote?
Kuna siku nilisimama ubaoni naenda kusoma wakati niko primary. Wanafunzi nyuma wakawa wanarusha maneno si mazuri, na mlikuwa na mwalimu darasani. Iliniumiza sana na sisahau, kwa sababu
Pole.
yeye kama mwalimu alikuwa asimame. Ingekuwa Yumna, ingekuwa si Yumna, alikuwa asimame, ingemkataza yule mtoto pale pale, basi na wengine wote wasingefanya tena. Niko tayari kuolewa, nimelijua mwisho. Ya, ndio nipo tayari.
Yumna pia ameamua kuanzisha taasisi ijulikanayo kama All About Albinism, ikiwa na lengo la kuhakikisha kundi hilo linapata nafasi kwenye nyanja mbalimbali ili nao waweze kutoa mchango wao moja kwa moja kwa taifa. Ali Isa, AzamNews, Zanzibar.
Naam, basi tukamilishe taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Niwahakikishie Watanzania wasiwe na hofu wala wasiwe na wasiwasi.
Watanzania watolewa hofu ya shambulio la kigaidi Dar es Salaam, serikali yaimarisha usalama.
Ni kwamba tume inaendesha shughuli zake kwa kuzingatia vitu vikuu vinne.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yasisitiza utendaji wake unaongozwa na sheria.
Tungetamani sana wao wakajikita katika uwekezaji wa mambo ya viwanda, uwekezaji mkubwa.
Baadhi ya Wachina wageuka machinga Kariakoo, Watanzania wahoji kulikoni.
Naam, basi kwa leo tunakamilisha taarifa ya habari. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu Taarifa nyingine ya habari kutoka AzamNews ni kesho, panapo majaliwa utapata kibwagizo.
Ivona.
Usikasirike. Alamsiki.